Nguvu ya urejesho kukurejeshea kila ambacho kimekufa katika jina la Yesu. Usiangalie udogo wake. Kama ni mama ntilie, endelea kufanya mama ntilie. Katika kila kazi mna faida.
Sina cha kupendeza wala cha faida,
Na kitu Mungu ananiambia kwa ajili yako.
ila wewe.
Mungu anakuongeza nguvu zake ulizoomba jana. Mungu anasema amekupa mara tatu, leo anaongeza mara nne zaidi. Kwamba kuna jambo unahitaji, lakini kuna namna ambayo imani yako inakataa. Kuna namna unaona kama haiwezekani ndani yako, na kuna kitu umepoteza karibuni ambayo ilikuwa uwe na viwili kikabaki kimoja. Mungu ni mwaminifu, na leo anakupa hitaji la moyo wako. Receive. Mzuie, mzuie mara ya tatu, mara ya nne, mara ya nne. Naomba tumsogeze pale. Sogea pale brother. Mara ya nne utaenda chini, kwa sababu hutaweza kustahimili nguvu za Mungu. Na usifanye haraka kutoka hapo chini. Hata kama tukiendelea kuhubiri, baki hapo chini. Nguvu za Mungu zitakuja ndani yako. Mandarabakuria basakara masakara makuria. Nguvu za Mungu zitakuja ndani yako. Utaanza kunena kwa lugha mpya. Nikishakwambia hii mara ya tatu, anza kusema asante Yesu. Mara ya nne, mtumishi wa Mungu atakusaidia. Utalala chini, tulia hapo chini, usiwe na haraka. Ule moto ulioko ndani yako ukiisha, utainuka kwa muda wako. Jesus. And Jesus, this is the fourth time, mara ya nne. Nguvu zako ndani ya kijana huyu.
Ni nani mwingine ajazaye roho yangu na kunipa raha kamili? Ni nani semeni? Ni nani semeni akomboaye mwanadamu na kumshindia shetani?
Uimbaji uibuke ndani yako. Uimbaji uibuke ndani yako. Kicheko, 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 kicheko. Furaha ya moyo, furaha ya moyo. Arama kulia basaka. Manda rabakulia basanda rabakulia. Yesu lo, kicheko, furaha ya moyo, furaha ya moyo. Yes, wimbo ibuke ndani yako.
Nitakushukuru na
Kwa jina la Yesu. Pepo mnadhiri simba, pepo ushupavu simba, hauna mamlaka tena. Kama vile Samsoni alivyomuua simba, ndivyo tunavyokuua leo kwa jina la Yesu. Kuna mtu anafahamiana na binti yuko na nani? Naomba apewe ujumbe, au kabla ya kuondoka muone mtumishi wa Mungu. Kesho anatakiwa aje amenyoa hizi nywele zote. Anatakiwa unyoe kipara cha wembe. Nguvu na upande wa giza wamekufanya mnadhiri, mnadhiri, mnadhiri. Na nguvu ya mnadhiri iko kwenye nywele. Sasa tunakufanya mnadhiri upande wa nuru. Hizi nywele anyolewe kipara cha wembe, na kesho saa 7 mchana aje kwa ajili ya kukutana na watumishi wa Mungu, na jioni tutamwombea hizi nywele zinyolewe kipara cha wembe kwa jina la Yesu.
nikienda shambani, mkono wako uko na mimi. Nikienda shuleni, mkono wako uko na mimi.
Kaskazini, mashariki, kusini na magharibi yawe.
Karibu dada, tuambie nini Mungu amekufanyia kupitia maombi ya jana.
Bwana Yesu asifiwe. Jana mimi hapa niliombewa. Mungu ametenda mambo makubwa ambayo sikutarajia wala sikuyawazia kwamba yanaweza akawa hivi. Mimi nilikuwa na msichana wa kazi pale nyumbani, nimekaa naye kama wiki. Akaja akanifuata jana akaniambia, dada, uliwahi kwenda kwa mganga? Nikamwambia sijawahi kwenda kwa mganga. Watoto nikamwambia sijawahi kuwapeleka. Sema sasa kuna mganga ambaye yuko kule Katindiuka, twende nikupeleke. Nikamwambia sitakaa niende kwa mganga hata siku moja. Mimi watoto wangu wanatendewa na Bwana, sitakaa niende kwa mganga hata siku moja.
Amen.
Akasema sasa kanisani unasali wapi? Nikamwambia mimi kanisa lolote naweza nikaabudu, maadamu panatajwa jina la Mungu mimi naweza nikaabudu pale. Akaniambia sasa akawa kama kavurugikiwa kabisa, akaenda akarudi, akaenda akarudi. Akaniuliza tena, dada, kwa hiyo nisikupeleke? Nikamwambia sitaki. Sitaki, usinipeleke kwa mganga, mganga wangu ni Yesu.
Amen. Shangilie Bwana Yesu.
Akawa kama kachanganyikiwa. Yaani jana hajafanya kitu pale ndani, anaingia anatoka, anaingia anatoka. Mwisho wake alivyoondoka ni kimoja, mpaka leo sijamuona.
Amen.
Namshukuru sana Mungu.
Shangilie Bwana Yesu kwa makofi. Alafu ulisema kuna jirani yako kwa kufuata akakwambiaje? Ulisema kuna jirani yako amefuata akakwambia yule dada amekupa habari zake.
Kuna mtu katokea huko jirani yake yule msichana akaja akaniambia, dada, huyu dada anafanya kazi hapa. Nikamwambia ndio. Akasema huyu dada ni mchawi sana, kule kwetu sisi hatumtaki kabisa. Sijui kapenyaje mpaka kafika kwenye hii nyumba, na amekaa pale ndani wiki moja tu.
Shangilie Bwana Yesu.
Nikamwambia Mungu atamuondoa kwa namna yake.
Shangilie Bwana Yesu. Shangilie tena Bwana Yesu. Mungu akubariki dada. Haleluya. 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 Nilikwambia kuna upako wa kiwango kingine kabisa hapa. Kila mazuio hayawezi kukuzuia tena baada ya hii semina katika jina la Yesu. Nani ana nauli ya mkutano wa jioni? Tumpe nauli. Nani kabisa anasema kwa kweli mimi nilikuwa sina nauli ya jioni ya kuja, yani najikongoja hata najiuliza nitakujaje. Nyosha mkono. Nyosha mkono juu, usiogope. Hamna, wote matajiri mko vizuri. Njoo chukue 10,000 hii hapa. Amepata nauli huyu brother. Amen. Mungu akubariki kwa kumpa nauli. Haleluya. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi. Amen. Mungu akubariki sana. Alafu umekuja siku zote, sio? Umekuja siku zote nimekuona. Kabla sijaondoka nakupa 1,000,000. Utachukua 1,000,000 kabla hujaondoka. Mungu akubariki sana. Maltini, ukifungua gari langu pale kwenye draw kuna 1,000,000, mletee huyu mama hata tusicheleweshe. Sije tukabadili mawazo. Sije tukabadili mawazo. Ah, kaa tu, wewe kaa tu mama, kaa no. Kaa tu. Amen. Amen. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Amen. Amen. Kumtegemea kwangu tamu, ngutamu kambi kuamini kuku. Usipige mziki, ukipiga mziki tutakuwa tumalizi hapa. Usipige kabisa. Baba mchungaji, kama ukifanya hili tendo itanibariki. Yesu, Yesu. Mama njoo, baba mchungaji akupe hii. Na nimemwona mekuona Bwana Yesu, Yesu, Yesu. Ahadi, ahadi za. Siache kumtegemea Mwokozi, kwake iko thamani sana. Naomba mkabidhi baba mchungaji ampatie sadaka yetu. Kama baba utaisemea neno, sawa kabisa. Tunaomba maiki baba atamke neno hapa. Hatujamaliza, tunaendelea. Yaani tumetia pause ili haya maji yaliyotibuliwa huyu mama adumkie. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Huyu mwanangu sijawahi, na naomba niseme hapa, naomba, amekuja ofisini kwangu zaidi ya mara tatu.
akiomba nimpe mtaji afanye biashara, na sikuwa naweza, na kiwango alichokuwa nahitaji na kwa aina ya biashara nataka kufanya wala kilikuwa hakifiki hii, na Baraka sijamwambia.
Amen.
Kwa hiyo hapa nimeshangaa namna ambavyo Mungu anafanya. Mungu amesikia maombi yako, endelea kumpenda. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya fedha hii ambayo tunayo hapa madhabahuni. Hii ni mbegu. Maandiko yanatuambia mwaka ule Isaka alipanda kipimo kimoja kwa 100. Tunajua imetoka mkononi mwa mtumishi wako kama sadaka, na ikabebe uzidisho. Mpe utulivu mtumishi wako itakapofika mkononi mwake, akatulia akisikia, na kupitia fedha hii maisha yake yakabadilike. Na mimi nilikuwa namwambia Mungu atakupa, sikuwa najua ni kwa namna gani, lakini umenionyesha Mungu unaweza kufanya kuliko ninavyoweza kufikiri. Ninaitaka sana kuibariki fedha hii na mtumishi wako aliyoitoa, mbariki sana, na mikono itakayopokea na kazi ile anaenda kuifanya ikawe baraka, katika jina la Yesu, amen.
Amen. Amen. Njoo, njoo na mimi hapa, sogea. Sogea na mimi hapa nikuwekee mikono kidogo. Changamka mtoto. Mjukuu wako pekee. Simama, simama tu hapa. Geukia huku, nataka nikuombee. Umesikia anachokisema? Naomba tumpe maiki. Shikia maiki, okay.
Asante Mwenyezi Mungu, nashukuru. Yaani nimepitia changamoto nyingi sana kiasi kwamba baba mchungaji wangu anafahamu.
Yaani ukijua amesubiri cha kutosha, anarudia kusema nimesubiri.
Mimi jamani, mnaniona hapo mbele nimezaa mara 4, lakini cha kushangaza Mungu amenipa mtoto huyu mmoja ambaye ni mama wa huyu ndio niliye naye. Namshukuru Mungu tena kwa kunipa huyu mjukuu. Ndio maana nampenda sana mjukuu wangu. Na mama yake pia alienda kusoma, lakini katika kusoma akafeli form 4, akapelekwa VETA miaka 2. Aliposoma mwaka mmoja, mwaka wa pili akampata baba huyu mtoto akamdanganya. Kwa hiyo kule wazazi wake wakamfukuza kutoka Moshi, wamemrudisha huko kwetu. Walijua nitamtoa mimba huyu mtoto. Nikasema sitasubutu, sina mtoto mwingine, huyu ndio mtoto wangu wa pili. Kwa hiyo nashukuru.
Amen. Mtaji ulikuwa unamwomba mchungaji ni kiasi gani? Ulikuwa unamwomba mchungaji kiasi gani mtaji ule wa biashara?
Nilimwomba nisaidie tu kiasi chochote ambacho cha biashara.
Kiasi chochote.
Napenda kufanya biashara ila shida msingi.
Amen. Asimama hapa tu, msaidie hii fedha kwanza. Nyosha mikono yako juu, tumshukuru Mungu kwa ajili yako. Nyosha tu mikono yako juu hivi. Nguvu zako e Mungu na uwezo wako ndani yake. Nguvu zako na uwezo wako aongezeke katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, guse kwa mkono wako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ongezeke, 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 ongezeke. Pokea nguvu ya kuongeza hiyo hela. Pokea nguvu ya kufanikiwa. Pokea nguvu ya kufanikiwa. Huu uwe ni mwanzo mpya kwako. Mbegu hii ikaote kwako katika jina la Yesu. Watu wakikutazama wamuone Yesu aliye ndani yako. Uwe ni ushuhuda katika jina la Yesu. Kila kilichopotea urejeshewe, iwe ni faraja kwako na amani katika jina la Yesu. Mungu, asante kwa ajili ya muujiza mkubwa umefanya katika jina la Yesu. Sogea hapa kijana, katika jina la Yesu. Bariki kijana, bariki kijana, bariki kijana na mama yake na wazazi wake. Mandarabakulia bashaka. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo tunamweka wakfu huyu mtoto. Mungu alisema acheni watoto wadogo waje kwangu, wala msizuie, kwa maana ufalme wa mbinguni ni wao. Lakini ukasema tena tusipokuwa kama watoto hao hatuwezi kuongoka.
Nabariki mtoto, upako ule ambao uliona ndani ya watoto uwe juu yake. Nguvu za giza hazina nafasi kwake, uchungu hauna nafasi kwake, katika jina la Yesu. Ule ukuu ulioweka ndani yake uonekane, sirudi nyuma, kuwa akiwapendeza wanadamu na wewe, katika jina la Yesu. Namweka wakfu kwako e Bwana, awe ni mtumishi wako wa kweli, akushuhudie wewe e Bwana maisha yake yote, kupitia yeye jina lako litukuzwe, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na watu wote tuseme amen. Mungu akubariki sana. Amen. Unaweza. Amen. Nataka niongee na dada, tumempa mtaji asubuhi. Naomba usimame tafadhali. Mungu endelea kukuombea na Mungu amenisemesha mambo machache nikukumbushe. Jambo la kwanza, hakikisha unaishi kanuni tumezojifunza. Kwa hiyo mimi kama ningekuwa wewe ningetegemea siku hii isiishe niwe nimetoa fungu la 10 kwenye ile fedha. Na huo ni mtego mkubwa sana. 1,110,000 ukiweka na hela ya kaka, lakini nimekuja kugundua ilipungua kidogo. Ulihesabu? Ukipewa hela hesabu dada. Hajahesabu, lakini kuna nafikiri 20,000 ilipungua tuliitoa. Kwa hiyo tutakupatia hapa. Mratibu tafadhali nikumbushe tumpatie 20,000, ile 1,000,000 hiyo imetimia. Kwa hiyo itakuwa 1,110,000. Toa fungu la 10. Kama ningekuwa wewe nisingeruhusu leo ipite, kwa sababu huo ni mtego mkubwa sana. Ukianza vibaya hapo umejifungia pakubwa sana. Hakuna sehemu utaenda bila fungu la 10. Hapa na iwe maisha yako kwa chochote utakachokifanya. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo ndio mtego ulipo. Si unaona inavyouma? Fungu la 10 hapo ni 101,000 na kupigia hesabu kabisa, usije ukachakachua. Nyingi kutoka kwenye milioni ishabaki 900,000. Hela inaanza kuwa ndogo. Unaona hii bora, ngoja kwanza niizalishe nitatoa. Ndio mtego wenyewe umekwisha. Kwa hiyo kwanza ulikuwa nayo, sio kuwa nayo. Nenda na hiyo fikra kwamba hii mimi sikuwa nayo, hata angenipa 100,000 ni sawa. Kwa hiyo lakini kikuuma ikupe nguvu ya kumtafuta Mungu zaidi. Hakikisha na ndio kesho sawa, haina shida. Ni mimi nakusisitiza tu kwamba usiache. Jambo la pili ni hilo unalolisema kesho nitaleta. Fungu la 10 hakikisha unatoa hapa unapoabudu. Labda uwe na maelekezo maalum sana ya kupeleka sehemu nyingine, lakini fungu la 10 ni chakula cha mahali unapolishwa neno la Mungu, unapokula, unaposhiriki meza ya Bwana kwenye hii madhabahu, hakikisha unaleta hapa ili kiwemo chakula cha kutosha nyumbani kwa Bwana. Nenda kwa uaminifu kwa hayo, ishi yale ambayo tumefundishana. Mwakani nikirudi na uhakika utakuwa unameremeta. Haleluya. Watu wote, vitu vyote vilivyokuwa kinyume na wewe vitajikusanya na kukujia kwako kuanzia dakika hii katika jina la Yesu. Mji wako Ifakara, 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 na miji yako mingine hautawatosha wenyeji wake, kwa sababu Bwana ameongeza mipaka yenu katika jina la Yesu. Kiwanja cha nyumbani kwako hakitakutosha tena, utaongeza na jirani yako, maana Mungu ameongeza mipaka yako. Biashara yako haitakutosha tena, utahitaji frame kubwa zaidi, maana Mungu ameongeza mipaka yako katika jina la Yesu.